Naam, assalamu alaikum ndugu mtazamaji wa Ibn Jazar TV popote pale ulipo, ninatumai umzima wa afya. Karibu sana katika kipindi maridhawa cha Tamu na Chungu za Ndoa. Tunaendelea katika kujadili au mjadala mkali, mjadala wa kheri kuhusiana na mada yetu inayohusiana na ukewenza, ikiwa na kichwa cha habari, kwa nini wanawake wengi katika zama za leo hawataki ukewenza. Kipindi ni Chungu na Tamu za Ndoa ambacho kinakujia kila wiki ndani ya Ibn Jazar TV. Jina langu ni Hamza Shaban Lusambo, nikiwa naye Baba Kirwasha katika kuendelea kuidadavua mada hii. Baba Kirwasha, tupo kwenye hekima za ukewenza. Ulikuwa umeishia kwenye kueleza hekima za ukewenza. Hekima ya kwanza ukiwa umetueleza. Hekima namba mbili ya ukewenza ni ipi?
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Lakini kwanza kabisa
Naam.
mimi ninavyodhania wanawake hawachukii ukeweza,
Ndio.
ila kuna jambo wanalichukia ndani ya ukeweza. Kwa hiyo ndio limebeba picha kwamba wanawake wanachukia ukeweza. Tutakuja tuzungumze siku nyingine, kwa sababu wale wakichukia ule ukeweza kwamba wamechukia nini?
Sawa.
Wamechukia Qur'an, wamechukia
Wameichukia Qur'ani, na kama wameichukia Qur'ani wamemchukia Mungu.
na wao wamezungumzwa kwenye Qur'ani kwamba yu'minuna billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, wanataka pepo na Kwa hiyo tutakuja tuzungumze baadaye, ila tuendelee na hizi hikma.
Ndio.
Hikma nyingine, kathratu nasl, tupate kizazi kingi.
Ndio.
Kizazi kingi kina faida kweli kweli. Tena hawa watu wenye fikra kwamba sisi tupunguze watu sio kuna uzazi wa mpango, watu wasizae, na hapana.
Ndio.
Alafu wao wenyewe wanakuja wanarudi.
Yeah.
Tukifuatilia kuna nchi ambazo zimetaka watu wende ili wapate kwenda na wanawake, watu wafanyeje, wapate kuza, wawe wengi.
Ukiendelea na hilo, China ni miongoni mwa nchi ambazo hivi sasa katika mambo ya kiuchumi, yani Marekani sasa hivi anatishiwa kiuchumi vibaya mno na China.
Na
Lakini kitu ambacho nadhani ukifanya uchunguzi, China walichofanikiwa ni nchi ambayo ina watu wengi duniani, wanatumia ile human resources, watu waliokuwa nao kufanya mambo makubwa, mambo mengi. Kwa hiyo ulichokisema ni kwamba ile kuongezeka kwa kizazi kinaweza kikatumiwa pia kufanyaje kuweza kujiinua kiuchumi na maendeleo kwa ujumla. Naam, shabab.
tayib.
Naam.
Na kwa hiyo hata Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia tazawwajul walud alwadud, oweni wanawake wenye mapenzi sana na wenye kuzaa sana.
Sallallahu alaihi wasallam. Mashallah.
Fa inni ubahi bikumul umama yawma alqiyama.
Yaum al-qiyama. Naam.
Atakwenda kujifakharisha Mtume siku ya Kiyama kwamba umma wangu, umma mkubwa, umma mwingi. Unaona bwana, hiyo ni miongoni mwa hikma. Na nyingine, mautul almawalidi dhukur, ni kufa kwa wingi watoto wa kiume.
Hekima nyingine.
Watoto wa kiume wengi, wanawake itakuwa pale pale, balali itakuwa liko pale pale. Mtakataza madanguro, mtakataza nini. Wengine shehe, sio kama wanaingia kwenye zina kwa sababu wanapenda zinaa. Ile hali mtu imemchukua, anashindwa afanyeje, anajikuta ameshaingia kwenye balaa, maumbile yale. Wale watu ambao imani zao nao ni ndogo, inatokea. Lakini kama anapata mtu wake ameolewa, basi anatulia. Kwa hiyo kufa kwa watoto wa kiume kwa wingi, alafu watoto wa kike wakawa ndio wapo tu, wale nao wanataka kufanyaje? Kuolewa. Sasa hii imekuja, hii ni tiba ya kulifanya ili kwamba hawa nao wapate nini? Wapate waume, sawa eh? Alafu halikadhalika sheria hii imekuja kuondoa, tunawahitaji hawa wanawake ambao hawajaolewa, ndio mabachela na mabachelati, hawa wanawake wajane tuseme, Au yaingie wewe, maana ni mtaalamu wa Kiswahili.
Ni tutumie hiyo hawana waume, mabachelors tuseme hivyo.
Wanawake ambao hawana waume, mabachelati.
Naam.
Unajua wanawake wasiokuwa na waume wanapata shida sana, hata kama wana pesa. Unalijua hilo Sheikh?
Yes. Ndio.
Mwanamke baba yake awe tajiri, yeye mwenyewe awe tajiri, hana raha kama hatokuwa na mume.
Mm. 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 Ndio.
Hilo lipo.
Mm.
Kwa hiyo Allah ameleta hili kwamba wale wanawake ambao hawana waume wapate waume.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mtu amepewa watu wanne, na ni watu ambao Mwenyezi Mungu ameweka kwamba mwanamume anao uwezo wa kuwashibisha wote hao alivyoweka Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm.
Sheria ya Allah haiji hivi hivi.
Mm.
Inna Allaha hakimun alim.
Mm.
Nataka nani?
Hekima.
Hekima nyingine,
Naam.
al-aqm. Aqm ni kitu ugumba, utasa.
Ugumba. Yeah. Yeah.
Mume anataka watoto lakini mke hazai.
Mm. Hazai. Mm.
Na katika faida za ndoa na malengo ya ndoa ni kupatikana watoto.
Watoto.
Sasa afanyeje huyu mume?
Mm.
Akae tu hivi hivi?
Mm. Mm.
Asikae hivi hivi.
Mm.
Labda swali likaja kwa je, na mwanamke naye kama mume ni nani? Ni mgumba naye ni tasa.
Ni tasa hazai.
Mwanamke sheria yetu ya Kiislamu imempa uhuru kwamba azungumze na mume, bwana, mimi nataka watoto, wewe mwenzangu ufanyeje?
Mm.
Wewe ni basi naomba wewe nipe talaka, mimi nifanyeje?
Hauzai.
Nikaolewe na mume mwingine. Hii mwanamume amefanyaje?
Mm.
Mwanamke ameruhusiwa hiyo. Na yote haya wanawake, watu wasio wakasema kwamba sheria ya Uislamu ni sheria kandamizi.
Nina. Mm.
Mwanamke kapewa uhuru huo.
Hapo kidogo ni paelewe pazuri hapo.
Naam.
Wale ambao wanasema Uislamu unamkandamiza mwanamke. Uislamu kama mwanaume hazai, mwanamke anaruhusiwa kuomba talaka kwa mume wake.
Ndio.
Mke wangu, I'm sorry, ni mfano, sizai, mke wangu akaomba talaka, mimi nampenda sana, nikakataa kumpa talaka. Sheria inataka nini? Inamtaka mwanamke afanye nini? Anaruhusiwa kuondoka?
Hapana, kuna utaratibu.
Kuna utaratibu.
Kuna vyombo vya sheria ya Kiislamu, kuna makadhi, ni itapelekwa.
Mm.
Atakwenda kuwekwa pale, atapewa nasaha, ataelekezwa kwamba kama anampenda kweli yule, basi kumwacha huru, kumwacha akampa talaka ndo kumpenda zaidi, kwa sababu anataka mtoto.
Mm. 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 Ndio.
Unaona bwana, na wewe Mungu amekupa mtihani huu. Huu ni mtihani, ridhika na mtihani, maana yote ukijumlisha ni mtihani.
Nikakataa kutoa talaka, kaenda sijui kwa mufti, kaenda sijui kwa kadhi, nikakataa kutoa talaka.
Wakati kutoa talaka
Je, mwanamke anaruhusiwa kuondoka kwenye mikono ya mwanaume hata kama ikibidi talaka itoke kwa kadhi?
haruhusiwi mpaka kwa kadhi kule. Kadhi wanaenda wanainani, wana uwezo wa kuivunja ile ndoa, ana uwezo wa kunani, yeye amepewa madaraka hayo.
Kadhi ana uwezo wa okay, sawa. Lakini wakati huo upande wa pili, Uislamu unamtaka mwanaume kama mke wake hazai asimwache, ila anaruhusiwa kuongeza mke wa pili.
Na yes, kapewa nani sasa, yeye kapewa uhuru zaidi yani, ili amlinde.
Nadhani ndio hikma hii. Mashaallah.
Bado hapa kuna kumchunga mwanamke pia, kwamba kwa sababu hazai usimwache, ongeza mwingine, atakuja wasaidia pia na watoto, atakuja kuwasaidia nyote.
Mm. Mm. Usimwache. Naam. Mm.
Unaona bwana.
Kwa hiyo hapo ndipo ambapo tunataka tuwaambie wanawake ambao wanahisi hii dhana ya ukewenza ni kandamizi, Uislamu uko fair, kwa sababu hata tukitaka na sisi tuingie ndani zaidi kuangalia kama wanawake wanavyoangalia, tunaweza tukasema kwa nini mwanamke inapofikia hatua hii mwanaume hazai anaruhusiwa kuomba talaka, lakini mimi sheria hainipeleki moja kwa moja kumwacha mwanamke, isipokuwa natakiwa niongeze mke wa pili, wakati huo nikiendelea kuwa na ni fair ambao Uislamu uliokuwa nao, na Uislamu haumdhalilishi mwanamke wala kumnyanyasa mwanamke kama ilivyo. Hekima, tuko kwenye hekima za ukewenza.
Nimalizie hapa kidogo na hilo la kutaka kwamba aachike pale ili asikurupuke tu, lazima aende kwenye nani, viongozi wa dini wale ambao ni wahusika na haya mambo, ende akapate nani zaidi, elimu zaidi, afanyeje au wale watafanya nini ili jambo likae sawa.
Naam. Mm. Ndio. Ndio. Mm. Sasa.
Maana wengine wasiitumie bwana ni fursa sasa, kwa sababu mwanaume hana, maana kuna wengine mwanaume anazaa lakini basi tu amekaa muda mrefu, yeye amepimwa yuko vizuri kila kitu, lakini mwanaume pia inawezekana amepimwa yuko au amekataa tu kwenda kupimwa, basi akatumia hiyo fursa.
Mm. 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 Mm.
Hapana, lazima mambo yaende vizuri ili hata mkiachana mnaachana vizuri, mkija mnasalimiana na nini.
Mm. Taratibu, sheria kwa wema. Mashallah.
Na hekima nyingine ya kuhusu swala hili, hekima ziko nyingi kwa kweli.
Mm. Mm. Mm.
Nyingine ni turudi pale kwa mwanaume kwamba anaweza akawa kama hivyo, ana nguvu za kiume, yani ana nguvu sana kiasi kwamba hatosheki na nani, na mke mmoja, kwa sababu saa nyingine labda kuna sababu nyingine, labda mwanamke alikuwa ni amezeeka, hawezi dharubu, sawa.
Na mwanamke mmoja. Mm.
Kwa hiyo anaweza kaongeza na kwa sababu amekuwa ni dhaifu mwanamke. Au jambo jingine, kuna wanawake wana siku ndefu sana za kuingia kwenye siku zao zile.
Kwenye siku zao. Naam. Mm.
Kuna wengine hawezi kukaa siku 7, anaona ni kizaazaa, anaweza hata akafanya mambo ya ajabu kwa nje.
Mm. Mm.
Kuna watu si tunao yani kwamba kila siku lazima apige bao au siku mbili tu lazima nani.
Mm.
Zaidi ya hapo basi hali inakuwa nani, ni tete.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mtu namna hii pia anaruhusiwa kufanyaje?
Yaani maana yake unachoweza kuniambia kwa lugha ya kawaida, wako wanaume ambao hawezi kusurvive zaidi ya siku 7 bila kufanya hilo jambo, na ni maumbile.
Ndio. Wapo. Wapo.
Siku moja nilikuwa kwenye discussion moja sana, ilikuwa ni ngumu samani Bakilwasha.
Maumbile. Naam, naam.
Nilikuwa naongea na baadhi ya madada ambao wao walikuwa wameleta hiyo mada inayozungumzia kwamba it is our time, ni muda wetu sasa wa kupinga ukewenza. Niliwaambia swala moja, kuna wanaume sisi ambao wengine tumejaliwa alhamdulillah, tuna nguvu za kiume, nguvu za kiume zipo. Sasa niliwaambia tu swala moja, mme wako akaoe mke wa pili au mme wako achepuke bila wewe kujua.
Hapo sasa.
Kikweli waliniambia dhahiri kabisa, ni bora mme wangu achepuke nisijue kuliko mimi nijue kabisa kwamba mme wangu leo zamu yake yuko kwa Bi Mariam.
Sasa hapo hapo.
Mm.
Je, huyo mke anayesema maneno haya anampenda mumewe kweli au anamdanganya?
Mm.